Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Kamati ya utekelezaji Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Mbeya ikiongozwa na mwenyekiti wake Mwalimu Oliver Kibona imeanza ziara ya kutembelea wilaya zote za mkoa wa Mbeya kwa lengo la kuwashukuru wanawake kufanikisha uchaguzi, kadhalika kukagua miradi na kuimarisha jumuiya. Ziara hiyo
Tumeamua tuje tuangalie changamoto wanazokutana nazo na pia matatizo ambayo wako nayo na pia kusikiliza kero za kwenye miradi wanayokuwa wanaisimamia. Tumeanza pale Rujewa makao makuu, tumeongea na baraza ambapo kuwepo viongozi wa jumuiya kuanzia matawi, mashina, kata, hatimaye wilaya. Na hapa tuko kwenye kata ya Chimala ambapo wana miradi kama 7. Tumesikiliza kero zao na sisi kama mkoa tumezibeba ambazo tunaweza kuzitatua na zingine tutaachia wilaya. Bahati nzuri tuko na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbarali ambaye ni mlezi wa jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi, na amesema kero zote, naamini kwamba watakuja kama kamati ya siasa wakiongozana na wanawake wa wilaya hii, watakaa chini, wataelimishana namna ya kuendesha hii miradi na pia na namna ya kukusanya mapato, na baadaye wajue namna ya kurudisha kile wanachokipata ili sungula anayepatikana wanawake wa Chimala wafaidi kwa pamoja, na pia kwa ajili ya kuimarisha kwamba waweze kulipa ada na pia waweze kuwa wanachama ili waweze kushawishi wanawake wengi wajiunge na Chama cha Mapinduzi na pia wajiunge kwenye jumuiya yetu ambaye Chama cha Mapinduzi wanawategemea sana wanawake. Hawezi kuwa wanawake bila kuwa na kadi, lazima wawe na kadi. Na pia wakiwa na kadi, walio na kadi waweze kulipia na waweze kuingia kujisajili kwenye mfumo ili tuweze kujua tuna wanawake wangapi ambao wako hai na wanawake wangapi ambao tunawategemea kwa ajili ya kuimarisha Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Suzana Anthony Mweza, ndiye katibu wa Umoja wa Kina Mama wilaya ya Mbarali. Kwanza nimefarijika sana kwa viongozi wa mkoa kututembelea wilaya ya Mbarali na pia kutuchagua kuwa wilaya ya kwanza kwenye ziara yao. Mbarali tuna vitu vingi, tuna mafanikio mengi sana. Tuna miradi ya kina mama ambayo ni kama vilabu, mabanda ya biashara, fremu ambazo ziko mjini, lakini fremu ambazo ziko kwenye vijiji vyetu. Tunakutana na changamoto nyingi kwenye miradi yetu, lakini tumshukuru Mungu hapa tulipofikia baada ya kupata mfumo wa control number, mambo yanaenda vizuri. Kikubwa tunachoendelea kuwasihi wamama kwa sasa, kwanza ni kumuunga rais wetu mkono, Mama Samia, kwa sababu ni mwanamke mwenzetu. Tumeamini ya kwamba malengo yetu wanawake au maisha yetu au fikra zetu zitafika mbali. Tunamshukuru pia kwa ajili ya kutoa zile asilimia za mikopo kwenye halmashauri zetu. Mbarali tunapata mikopo ya kutosha. Tumepata vikundi 23 ambavyo mpaka sasa hivi vimepata mikopo. Ijapokuwa kuna changamoto za hapa na pale kwenye mikopo, lakini wanajitahidi kwa kiasi fulani kurudisha mikopo ile, na tunaendelea kuwasisitiza kama viongozi kwamba waweze kurudisha hiyo mikopo ili wenzao waweze kukopeshwa pia. Lengo la mama ni kumkwamua mwanamke kiuchumi. Kwa hiyo na sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hatumwangushi mwanamke mwenzetu ambaye ni mama yetu. Pia katibu mkuu wetu wa UWT na mwenyekiti wetu wa UWT Taifa wamekuwa wakisisitiza mara kwa mara kuhusu kusimamia miradi. Na sisi kama viongozi, nikiwa kama katibu wa UWT, ninasimama kwenye nafasi yangu vizuri sana kuhakikisha kwamba mapato ya UWT yanakusanywa kwa wakati.
Asante. Kwa majina anaitwa Mary Obadia Mbwilo, mjumbe wa Baraza Kuu Wanawake Taifa. Ziara yetu katika wilaya ya Mbarali ambako ndiko tumeanzia, kikubwa sana ni kukutana na kina mama ambao ndio waajiri wetu. Cha kwanza kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya ya uchaguzi ya kuweka chama chetu cha Mapinduzi madarakani. Ya pili ni kuongea na kina mama ili waweze kujua fursa ambazo serikali inawatengenezea wao kama kina mama. Kwanza hiyo asilimia za halmashauri Pili, pia na miradi ambayo wakina mama walishaanzisha ikiwa ni miradi ya virabu pamoja na miradi mingine ambayo ni zile asilimia 30 zinazotolewa na mashirika ya umma, kwa mfano TARURA, TANROADS, zile asilimia 30 tumekuja tunawaelimisha kina mama ili waweze kujua fursa zao, hatimaye waweze kujiinua kiuchumi. Na ndio lengo kuu hata mama yetu Samia Suluhu katika mkutano wake mkuu kule Dodoma alihimiza sana kwamba asilimia 30 zinazotoka kwenye mashirika ya umma kama TANROADS, TARURA, maji, wote wana asilimia 30. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuwaelimisha kina mama waweze kujua hizo fursa, hatimaye na wao waingie, wafuate taratibu, waingie waweze kujinufaisha kimaendeleo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.